Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi ndugu yako Ramadhan Kure bin Kaguo. Hii ni chaneli yako uipendayo ya Straight Path TV Online Dawah. Mpenzi mtazamaji, siku ya leo napenda nikufundishe kitu kimoja kuhusiana na Qur'ani. Je, wajua kama Yesu, amani iwe juu yake, aliwahi kutaja Al Fatiha? Suratul Fatiha ni mojawapo katika sura za Qur'ani. Qur'ani ina sura 114 na ya kwanza inaitwa Suratul Fatiha. Ukisoma Suratul Fatiha, hiyo ndio sura ya kwanza katika Qur'ani, na Suratul Fatiha ndio mama ya Qur'ani, na hakuna Muislamu yeyote anayeswali duniani bila kuisoma Suratul Fatiha. Yaani kila swala lazima asome Suratul Fatiha, kila rakaa lazima asome Suratul Fatiha, na hata kama ni kumswalia maiti lazima isome Suratul Fatiha. Hata mgonjwa anapoombewa dua pia husomewa hata Suratul Fatiha, anapata shifa. Kwa hivyo katika Suratul Fatiha kuna shifa au kuna pozo ndani yake. Sasa mojawapo wa sura ama mambo aliyokuwa akiyatumia Bwana Yesu pia katika Injili yake, na alikuwa na Fatiha. Na ndio maana ukisoma katika Marko 7:34 maandiko yanasema alipoenda kufanya ule muujiza alisema nini? Tunaambiwa maandiko yanasema katika 7:34 Marko, akatazama juu mbinguni, akaugua, akasema Fatiha, yani maana yake funguka. Kwa hivyo tusome Qur'ani, tusome Suratul Fatiha kwa wingi. Hata Yesu mwenyewe hakubaki nyuma.